Asante sana kwa msaada wako kaka.
Usijali. Lakini unaonekana ni mtu mwenye njaa sana.
Unajua unakosea sana. Ukizingatia Kevin kwa sasa ni mpenzi wako. Yaani unamkosea sana sana.
Yaani unajua siamini. Yaani naona kama naota vile.
Hamna, hii sio ndoto.
Yaani hapa nikanunue mipango ya nyama, msosojo tu nipike na kipilau, niwaumize watu roho. Lakini hapa ngoja nitajua hapa nyama.
Kaka, mi kama nilivyokuambia kule mwanzo kuwa maisha yangu mimi ni ya kawaida sana. Na haya ndio mazingira yake. Kwa hiyo acha kushangaa sana bwana, hebu tuingie ndani.
Ah, kaka. Hiki chumba ndo kile nilichokusimulia kuwa mwenye nyumba alinidhulumu. Na isitoshe sikukusimulia kiundani. Hiki chumba kina maajabu mengi sana. Kuna kitabu kipo ndani, sio cha kawaida kabisa.
Una uhakika chumba ndio hichi kweli? Haujapotea?
Na uhakika 100% ndio hiki chumba. Tena nililala ndani vizuri tu, nikajikuta nipo hapa nje. Kwa hiyo sina ujasiri wa kukaa hapa tena.
Kwani Mushki alimfanyia nini huyo mpaka anamuogopa kiasi hichi? Okay. Sasa sikia kaka. Naomba usiondoke, nisubiri hapa nje. Mimi naingia ndani mara moja, then nakukuta.
Sawa, utanikuta kaka.
Hongera kwa kushinda jaribio langu.
Mbona ulisema nikirudi ndo utanipa jaribio? Sasa nimeshinda kivipi ingalikuwa bado hujanipa jaribio lenyewe?
Kwa kitendo ulichofanya kumsaidia huyo kijana, ndo majibu ya jaribio langu. Nilikuwa nakupima ni kiasi gani unavyojali watu, lakini nimegundua wewe ni mtu mwenye roho nzuri sana. Hongera kwa hilo.
Asante, lakini tunamsaidiaje huyo jamaa hapo nje? Maana kagoma kabisa kuishi hapa.
Kuna pesa ipo kwenye drawer. Chukua umpe, kisha mwambie akatafute chumba, aanze maisha. Itakayobaki atanunua vitu vidogo vidogo.
Sawa, na niseme asante kwa niaba yake.
Usijali, nenda umpe, kisha urudi nikupe zawadi yako, maana umeshinda jaribio langu.
Vipi, hili ndo begi lako?
Ndo begi langu hili na hizi ndo hebo zangu.
Sasa kaka, kwa kuwa umesema huwezi kuishi hapa na mimi siwezi kukuacha wewe ukaendelee kuishi huko mtaani kwa sababu nakuchukulia kama ndugu yangu. Nitakupa hela uende ukatafute chumba uanze maisha yako.
Kaka, Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu wewe unakuwa kama ndugu yangu sasa. Umenisaidia, sitakaa tena mtaani kuhangaika. Nashukuru sana kaka.
Usijali. Unajua sisi sote ni binadamu. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kusaidiana. Kwa hiyo wewe hata usijali kuhusu hilo.
Nashukuru mno kaka, nashukuru mno. Asante, asante kaka.
Usijali kaka, huna haja kupiga magoti, wewe simama tu.
Asante sana kaka.
Usijali.
Na Mungu azidi kukubariki, akubariki sana. Na wewe ni ndugu yangu sasa.
Kama kuna tatizo lingine litatokea, labda unahitaji kitu fulani au unahitaji kusaidiwa kwa namna yoyote ile, usisite kunitafuta au kuja hapa nyumbani, maana hapa pashakuwa nyumbani kwako sasa.
Nashukuru sana, nashukuru sana kaka.
Hii mimba itakuwa ya nani? Najua kabisa haiwezi kuwa ya Kevin. Lazima hii mimba ni ya Max. Sijui hata itakuwaje.
Unajua kaka, wewe ni kama ndugu yangu kwa sasa. Hivyo jambo lolote ile linalotokea kwenye maisha yangu ni lazima nikushirikishe.
Ndio.
Na nimekuita hapa, kuna jambo muhimu sana nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu Mushkil.
Mushkil. Unataka kuniambia kwamba wewe ndio unaenda kufukua kile kitabu tulipofikia pale mchangani?
Kwani wewe ulienda kukiangalia kule kitabu?
Hapana, nimeuliza tu vipi? Mushkil kafanya nini?
Jana tulivyoachana pale, nikarudi ghetto kule. Nilivyoingia ndani tu nikamkuta Mushkil.
Ulimkuta Mushkil ama ulikikuta kitabu?
Nilimkuta Mushkil mwenyewe na nisikufiche, niliogopa sana. Lakini nimekuja kugundua kuwa kumbe Mushkil hana ubaya wowote ule na maisha ya binadamu. Ni jini mmoja mwenye roho nzuri sana.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mganga alitudanganya, sio?
Nahisi hivyo. Na hivi ninavyokuambia, Mushkil amebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Kanilipia kodi, lakini pia chumba changu kimebadilika sana.
Huyu anazidi kuniwekea vikwazo vingi. Inabidi nipate suluhu. Kwa umeamua kuishi na jini ndugu yangu.
Mimi kwa sasa simchukulii kama jini, bali namchukulia kama rafiki yangu. Na nitaishi naye mpaka pale atakapokamilisha jambo lake.
Sawa, ngoja tuone. Na hiyo simu vipi?
Hii amenipa kama zawadi.
Na hapa ndo ushauri wangu ndo ulipoishia. Mimi nakushauri tu wewe tembea na Kevi, afu baadaye unamsingizia hiyo mimba ni ya kwake. Na imani tu atakubali.
Lakini Rosie, mimi wasiwasi wangu ni kwamba huyo Kevi akija kugundua kama mimba sio ya kwake, unahisi inakuwaje?
Kevi hawezi kujua hata siku moja. Unajua siku zote mama ndo anajua baba huyu wa mtoto ni nani, lakini sio baba. Asilimia kubwa sasa hivi katika hii dunia wanaume wengi sana wanalea watoto ambao sio wao. Kwa hiyo ni swala kuna simple tu. Fanya hivyo afu mimi mwenyewe utakuja kuona huko mbele. Usije kuniambia unataka urudiane na huyo Max wako. Sasa Max atakusaidia nini? Unataka tu kumpa shida huyo mtoto alikuwa tumboni mpaka akija kuzaliwa naye apitie mtihani hivyo hivyo. Si ndio hivyo? Ana maisha gani? Hata kujipaka mafuta yenyewe anashindwa. Anaweza kumhudumia mtoto? Acha upumbavu. Fanya hivyo kama nilivyokuambia. Si umenielewa hapo?
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Hilo ndio jambo la msingi nilikuwa nalisubiria.
Asante sana kwa hii zawadi.
Mbona unashukuru mara mbili mbili? Vipi? Haamini kama hiyo zawadi ni ya kwako?
Hapana, ila umenipa moja kati ya vitu muhimu sana. Unajua kwenye hii dunia ya sasa mawasiliano ni kitu cha muhimu sana.
Usijali kuhusu hilo. Hizo zote ni fadhila zangu kwako. Lakini kuna jambo naomba unisaidie.
Jambo gani hilo? Wewe niambie tu. Mimi ili mradi ulipo ndani ya uwezo wangu nitakusaidia.
Natakiwa nirudi duniani kwetu, lakini siwezi kurudi kama sijakamilisha jambo lililonileta. Naomba unipatie ujauzito ili nikienda niwe na uzao wa binadamu.
Kwa nini usitafute mtu mwingine huko nje na sio mimi?
Sioni haja kwenda mbali, na ingelikuwa wewe una vigezo vyote vya kufanya hivyo, na nimekuzoea, naomba unisaidie.
La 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 la. Ah, Ulivyo simple simple my, ukicheka naona
Sawa, ila siwezi kukupa jibu la moja kwa moja kwamba nimekubali au la.
mashavuni dimpo kismile unanichanganya, sijui kuite nani, mana jina sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota, toto laini akitinga kimini, yeah.
Hivyo naomba unipe muda nifikirie kuhusu hilo.
Ni lazima nikipate kitabu, iwe kwa amani ama kwa vita. Siwezi kubali hatima ya utajiri wangu uende hivi hivi, hata kama ni kutoa uhai. Max, nitakuua. Max, nitakuua. Lazima nitajiriki.
Max, nimekufanyia mambo mengi ambayo kibinadamu sikupaswa kabisa kukufanyia. Kwa hiyo nimetambua kuwa nimekukosea sana, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Katika wanawake nawapenda kwenye hii dunia, nadhani wewe ndio unafuata baada ya mamangu. Na kwa kuwa umekiri wewe mwenyewe kwamba umenikosea, basi mimi nimekusamehe, kwa sababu hata Mathayo 18 mstari wa 22 maandiko yanatuagiza kwamba tusamehe 7 mara 70. Hivyo mimi nimekusamehe mpenzi wangu.
Ni kweli umenisamehe?
Ndio.